Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo pia kwenye uzinduzi wa movie ya Duma, mama yake na Charles Kanumba Steven ametokea pia miongoni mwa watu ambao wamealikwa. Ni miongoni mwa watu pia ambaye baada ya mwanaye kufariki ameendelea kuwa karibu sana na wasanii. Unadhani hii ni kwa nini mama? Kwanza heshima yako kwanza.
Marhaba. Hii imekuwa ni kwa vile Kanumba alikuwa mtu wa watu, na Kanumba kama unavyoona marehemu Mwalimu Nyerere wanavyomkumbuka, na Kanumba ataendelea kukumbukwa hivyo hivyo. Kanumba ni kati ya watu ambao walikuwa mtu wa watu, kipenzi cha watu. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka, na nawashukuru wanaonialika, nitaendelea kufuata nyayo za marehemu Steven Kanumba.
Leo umekuja kwenye premiere ya movie ya Duma kwa mara ya kwanza kabisa. Umeitazama vipi movie?
Movie ni nzuri, inapendeza, na nawashukuru kwanza kwamba wanaweza, wanathubutu, wanajaribu, tutasonga mbele.
Kwenye tasnia ya filamu kumekuwa kuna ugomvi kati ya Duma pamoja na Gabo, ambaye kipindi cha nyuma pia ulikuja kwenye uzinduzi wake. Inatajwa kuwa hao jamaa wana ugomvi na mara nyingi huwa kwenye mitandao ya kijamii wanarushiana vijembe kwamba wana matatizo na 1 2 3. Wewe kama mama ambaye upo nao karibu, tuliona ulikuja kwa Duma, I mean kwa Gabo, lakini pia umekuja kwa Duma, una nini cha kuambia?
Yaani kwa bahati mbaya mimi sio mpenzi wa mitandao na wala sijui hilo. Wewe ndio unaniambia. Lakini kama wana ugomvi, mimi naomba waelewane, hii ni kazi kama kazi zingine, wakae pamoja, washirikiane, waelewane. Mimi sina taarifa hiyo. Kwa vile sio mpenzi wa mitandao.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tumefanya interview wakati Duma anazindua, I mean Gabo anazindua movie yake. Tukaongelea kuhusiana na swala la Muna Love kufiwa na mwanae. Ikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya wewe kusema kwamba Mungu amemuonyesha. Kwa wengi ikachukuliwa kwamba labda ulipenda kifo cha mtoto wake Patrick, na ikasambaa sana kwenye mitandao, ukafanya baadhi ya interview pia najua. Baada ya hapo Muna alikutafuta labda kuongea na wewe?
Muna hakunitafuta na wala hawezi kunitafuta, lakini wale waliorekodi walirekodi tofauti na yale maneno niliyosema. Mimi ni mtu mzima na mimi nampenda Mungu, siwezi Kumuombea Mabaya. Siku zote adui yako muombee maisha marefu. Kwa hiyo mimi Muna kwanza ni mtoto kwangu, siwezi kumwombea kitu kama hicho. Kwa hiyo na baadaye niliojiwa na redio nyingine nikamwambia Muna nisamee, lakini mimi sijawahi. Japo Muna alinitukana sana, lakini mimi siwezi Kumuombea Mabaya.
Na baada ya wewe kwenda kwenye redio kufanya interview na kuomba radhi kwake, alipokea labda msamaha wako?
Yeye ni star, ni binti. Kama akupokea mimi kwangu nilimaliza.
Ila hakuwahi kutafuta kukwambia chochote?
Mimi kwangu nimemaliza na Mungu anaona kwamba nilimaliza.
Nice.
Yeye alinitukana mwanzoni, hakuwahi kuniomba msamaha wala kufanya nini, lakini mimi sikumtukana, ila walikopi ile sentence ambayo ni ya mwisho ambayo ni mbaya, kama ilivyo kawaida yenu nyewe waandishi wa habari, nyinyi watu wa matangazo. Lakini pamoja nayo mimi nilijishusha, kwangu nilimaliza. Aje asije, mimi nilimaliza.
Miongoni mwa hiyo interview pia, baada ya kutrend sana kwa mitandao ya kijamii, Steve Nyerere alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ukiona mtu mzima anafanya mambo ya kitoto basi ujue anawashwa, tena anawashwa kweli kweli, ambapo moja kwa moja ilikuwa inachukuliwa labda anakuponda wewe, anakusema wewe. Uliipokeaje kwanza hiyo, kwa sababu matusi yalikuwa mengi sana kwa Steve kwamba labda anakusema wewe?
Mimi Steve Nyerere ana haki ya kunichukia na kunitukana kufanya nini? Mpaka Kanumba anakufa walikuwa hawaelewani. Kwa hiyo ningeona ajabu Steve Nyerere kunisifia mimi. Kwa hiyo kwa Steve Nyerere mimi kwangu naona kawaida. Duniani mbaya, kiatu chake hakiwezi kuwa dawa. Kwa hiyo mimi kwa Steve Nyerere naona sawa na namwombea kwa Mungu.
Kwenye moja pia ya interview ambayo uliwahi kuifanya kwa mitandao ya kijamii, I mean kwenye radio, ulisema kuwa Steve alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawagombanisha kati ya Ray pamoja na Kanumba. Hii ilikuwaje?
Ni maelezo marefu siwezi kusema hapa, lakini hata yeye mwenyewe Steve anajua. Hata Ray anajua. Kwa hiyo siwezi kuelezea, Steve Nyerere anajua. Kwa hiyo hawezi kunipenda mimi. Mimi namwombea kwa Mungu, hofu ya Mungu imuingie. Kanumba kashatangulia mbele za haki. Na baada ya kufa Kanumba, je, amefanya nini cha kusema kwamba kwa vile Kanumba hayupo mimi nimefanya hiki cha kumfunika Kanumba? Mimi namuombea kwa Mungu.
Hofu ya Mungu imwingie, Kanumba apumzike kwa amani. Asanteni.
Sawa. Lakini pia cha kumalizia ni kwamba yeye kwenye kupitia sikiliza, kupitia redio alifunguka pia kuwa wewe ni mama yake. Tulifanya naye interview, wewe ni mama yake, anakupenda sana, halikuwa dongo lake, anaomba radhi kama ilitokea kwa namna moja ama nyingine alikukosea. Tupite, alikukosea, umeupokea msamaha wake?
Mimi kama ninavyowaambia sikuwahi kusikia, lakini even mimi mtu akiniomba msamaha huwa namsamehe.
Kwa hiyo
Kama kweli aliomba msamaha, mimi nimemsamehe.
rasmi umeupokea msamaha wake na huenda unaweza ukarudisha urafiki naye ama ushikaji naye.
Nimeupokea. Sina tatizo naye.
Oh yeah.
Sina tatizo naye, ila isipokuwa nazidi kumwombea mwanangu Steven Kanumba apumzike kwa amani.
Okay. Chochote cha kuambia mashabiki, marafiki wa Kanumba?
Mimi nawapenda sana mashabiki wa Kanumba. Kanumba amekuwa na mashabiki ndani na nje ya nchi, mpaka wengine mnawaona wanatoka nje wanakuja kuangalia kaburi lake, kunihani, kuni mimu haya Kiswahili kinakugoma. Wanakuja kunipa pole. Huu ni mwaka wa 7, lakini bado watu wanakuja kutoa pole. Kwa hiyo inaonekana ni kiasi gani Kanumba alikuwa mtu wa watu.
Ungetamani serikali ingefanya nini kwa kumbukumbu ya Kanumba?
Oh, ni mengi sana nimeomba, nafikiri inanifikiria. Na naishukuru awamu ya 5 inaendelea
Kukufikiria.
kunifikiria.
Kikubwa hasa ambacho unatamani nchi ifanye kwa heshima ya mwanao?
Mimi nilikuwa naomba nitengeneze movie.
Yeah.
My God, samahani wanangu.
Haina shida, ongea tu.
Nakuja. Mimi nilikuwa natamani nitengeneze movie ya Kanumba na wakawa wamesema kutengeneza na sanamu ya Kanumba kumuenzi. Kwa hiyo yote hayo yako kwenye mipango, kwa hiyo bado nasikilizia. Alafu kingine, naishukuru serikali yangu kwa kuamua kuirudia mikataba. Kwa hiyo
Mikataba ambayo alikuwa amefanya ya matangazo, kwa maana ya kwamba inawezekana ilikuwa na matatizo labda ya
of course yes, ilikuwa na matatizo, lakini naishukuru serikali yangu ya awamu ya 5 kwa kuweza kuliona hili na kuanza kulishughulikia.
Oh, yeah, nice.
Na yote hayo nasema kaka yangu Mzee Majuto, pumzika kwa amani, japo hakuwahi kuona matunda ya hiyo mikataba yake kurudiwa, lakini nasema pumzike kwa amani, waliobaki wataona matunda yake. Na mimi naomba Mungu nisiondoke kabla sijaona matunda ya kurudiwa kwa hiyo mikataba.
Steven Charles Kanumba alikuwa ana kampuni mama.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.